Nabii Musa alipoambiwa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hakika wewe hapa uko darasani kwenye uwanja uliotakasika, vua viatu vyako, nimekuchagua, sikiliza kwa makini. Maneno ya kwanza yakawa innani ana Allahu, hakika mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila mimi. Sasa wewe nani? Hebu nionyeshe. Musa lazima aonyeshwe. Huyu anayesema yeye tu ndio aabudiwe, yeye tu ndio aombwe, yeye tu ndio ategemewe, yeye tu ndio akabidhiwe shida za mja atazitatua, anaweza? Mungu akamuonyesha Musa, anajua lazima mwanadamu atajiuliza uliza. Ambia wama tilka biyaminika ya Musa, nini kile mkononi mwako ewe Musa? Qala hiya aswaya atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Akaeleza maneno mengi kwa sababu amepata fursa ya kuzungumza na Allah. Ukipata fursa ya kuzungumza na mheshimiwa, eleza kila kitu, hata ada za mtoto wako zilizokwama pia weka pale. Yeye kaulizwa ma tilka biyaminika ya Musa, si angesema tu hiya aswaya, hii ni fimbo yangu. Hasa anaanza kueleza, anatoa darasa naye Musa, ahushu biha atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami, naegemea nikichoka, nachungia wanyama, nainamishia majani mbuzi wangu wale, alafu nyoka kitokea napiga, walia fiha maaribu ukhra, na kazi nyingi ya Allah. Mwenyezi Mungu akamwambia mimi sitaki hayo, mimi ndio nataka nikujulishe yaliyomo unayoyajua wewe ndani ya hiyo fimbo na yale yaliyomo ndani ya fimbo hiyo hiyo usiyoyajua wewe. Hebu itupe uone. Fa idha hiya hayyatun tas'a. Musa anatupa nyoka ile, hayokuwa mchezo ule, ilikuwa ni darasa la kiimani. Inapikwa imani ya Musa, amjue huyu ambaye anamwabudu. Alqiha ya Musa, faalqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, likawa joka kubwa linakwenda mwendo kasi. Akiona mkia kichwa kiko kule, anashukia kichwa kimesimama kwa huku kinamtazama. Unasemaje Musa? Walla Musa mudbiran walam yuaqibu. Musa akungoja darasa, akungoja ufafanuzi, akaanzisha. Ambia yeye rudi, khudhuha wala takhaf sanuiduha sirataha alula. Rudi, sio kurudi tu alafu liangalie, kamata. Ewe wewe pima, ungekuwa wewe na nyoka wala sio mkubwa, wewe ukubwa tu wa hiki chuma hiki. Swila, kobra, mamba, black mamba ambao sisi tunaita kobogo, kobogo kule Mbeya na Kigoma, ndio hiyo kobra. Sasa ile ni hayatun tasa, ni joka kubwa, alafu lina mwendo kasi, akiliona huku limeshakuwa huku. Musa akakimbia, hofu imemwingia, ambia rudi, na sio urudi tu, khudhuha wala takhaf, kamata wala usiogope, tutamrudisha katika hali yake ya mwanzo. Musa alipokamata inarudi inakuwa fimbo. Pale inapikwa imani ya Musa kwamba kile unachokiona hivi mimi Allah naweza nikakifanya tofauti na vile unavyoona. Kwa hiyo usiogope sura ya kitu, ogopa mamlaka ya mwenye kuweza kukiacha hicho kitu katika hali yake au kukibadilisha. Naweza nikabadilisha uchawi ukawa dawa ya vidonda vya tumbo ukapona, na naweza nikabadilisha wali ukawa ni sababu ya kifo chako. Musa, uelewe hivyo. Mimi nayetaka uniabudu na unitambue, najitambulisha sasa kwako. Kamata wala usiogope, ingiza mkono kwa pani, toa, mwanga ukawaka, ambia haya, nenda kwa Firauni. Hapa ilikuwa ni darasa la imani. Wewe mwenzangu ulishahudhuria darasa la aina hii wapi?